Kwa sababu kama mnavyoona hali yenyewe ilivyo, alafu kila kitu ni adimu, kila kitu kinapanda, na ni kwa sababu gani hatujui. Ingawa tunaambiwa kwamba kuna shida ya vita, lakini vita sasa tunashindwa kuelewa kwamba hata vilivyomo Tanzania vyote vimepanda. Biashara ya mafuta pale awali kufanya kazi sana tulikuwa tunatumia kama 15,000, lakini sasa hivi tutatumia mafuta 25,000 mpaka 30,000 mizunguko yetu kama ilivyotoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kwa hali halisi tunavyoiona, manufaa kwetu hata mafanikio hayatakuwepo. Tutakuwa tunatafutia watu wa sheri na kunufaisha wenyewe. Vyombo vyetu vitabaki kuwa tupu na vitazidi kuchoka pasipokuwa na manufaa yoyote.
Kuna Saidi Miraji, nipo Geita hapa, ni dereva, tutapiga ruti za vijijini. Tunalalamika sana madereva, tumepandishiwa mafuta yapo juu, yaani tunalalamika sana, yapo juu. Hali ya upatikanaji wa mafuta ni mgumu, upo juu sana. Yaani sasa hivi kama petroli ipo kwenye lita moja 3,027 na dizeli nayo ipo kwenye 2,857, yani ipo juu sana, wametupandishia. Tunashindwa sasa tutaishije? Upatikanaji wenyewe wa kifedha ni mgumu, mafuta nayo ndo kama hivyo yamepanda bei, tunalalamika sana. Tunaomba serikali tupunguzie, tuangalie. Sasa hivi usawa ni mgumu sana.
Okay, kwa jina naitwa Guled Omar, nipo kituo cha Petroafrica Geita Tambukareli. Kwa mwenendo wa wateja na biashara, hali bado haina tofauti sana, japo tofauti mdogo tumeanza kuona tangu jana jioni. Kwa hiyo tofauti imeanza kupatikana, wateja kweli wanakuwa uhaba wa mafuta unapotokea kibiashara, huwa wateja wanakuwa wengi sana, kwa sababu wengi, mfano kampuni kama Petroafrica asilimia kubwa huwa imejipanga kwa changamoto kama hizi. Kwa hiyo sisi kwenye stoko tunamshukuru Mungu huwa tuko tumejiandaa kufanya maandalizi. Kampuni kama kampuni huwa inakuwa na maandalizi mazuri, kuweka stoko nzuri ili huduma isikosekane kwenye kituo. Kwa hiyo wateja wetu wana imani na kituo, wana imani na huduma na stoko kidogo tunakuwa nayo ya kutosheleza hali. Kwa hiyo wateja wengi wanapatikana na uhaba tunauona ni kiasi kidogo sana kwa hali tulionao sasa hivi. Kwa mimi kama mimi ambaye ni msimamizi na experience na haya mambo, sioni kama ni busara. Kwa sababu wewe kama ukiwa na kituo cha mafuta, umechukua mafuta kwa ajili ya kuwapa huduma wananchi ambao ni walaji. Sasa unapoyaficha, sidhani kama inaleta tafsiri nzuri. Sababu at the end lazima mafuta yale utayauza. Kwa kuficha kwako haisaidii. Sasa utaficha lakini bado utayauza. Kwa haina maana kuficha. Kwa wale ambao wana tabia ya kuficha mafuta, kwa ushauri wangu nashauri kwamba wayauze mafuta, kwa sababu kukwamisha mafuta kutakwamisha huduma nyingi za kijamii. Endapo mtu ana dharura ya mgonjwa, anataka ampeleke hospitalini, amkimbize mbali, utachangia mwenyewe kuwa ni sababu ya kumuumiza yule mtu na bidhaa unayo ya kumuuzia. Kwa sidhani kama ni busara kuficha mafuta. Japo kuna wengi, kuna baadhi wanaficha mafuta, lakini sio wote.